Kwa jina naitwa Pastor Mary Komba. Pastor Mary Antony Komba ndio mwanzilishi wa Gospel Shining Star Tanzania, ambayo siku ya leo nimewaalika mahali hapa ili tuje tuitangaze hii Gospel Shining Star Tanzania. Nimewiwa na kupewa maono na Mungu ili niweze kuianzisha hii Gospel Shining Star Tanzania kwenda kuwaibua waimbaji wachanga Tanzania kwa upande wa Injili. Ninaposema vijana wachanga Tanzania, inamaanisha kwamba ni wachanga kwa kuimba. Anaweza akawa ni kijana, anaweza akawa ni mzee, anaweza akawa ni mtoto. Tutaanza na Mbeya na Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda Mbeya. Mbeya katika wilaya zake. Na zile wilaya zake za Mbeya kuna hii wilaya ya, tutaanza na Kyela, tunakuja na Tukuyu, tunafuata Tunduma, tunakuja na Mbeya yenyewe mjini. Mbeya ile Mbeya mjini, baadaye tutakuwa katika kuwakusanya wale wote wa wilaya zile nne. Afu baadaye tutakuwa na shindano sasa pale kubwa la katika wilaya zile nne kumpata mshindi huyu mmoja wa Mbeya. Na tutakapompata yule wa Mbeya, sasa yule tutakuja naye Dar es Salaam. Dar es Salaam akifika, tunaanza na mikoa ya wilaya ya Temeke, Kigamboni, Kinondoni, Ubungo, wilaya zote za Dar es Salaam. Afu baadaye nao tunakuja kumtafuta mshindi wa gospel wa Dar es Salaam. Tukishampata huyo mshindi wa gospel wa Dar es Salaam, sasa tunakuja kuwashindanisha wale wa Mbeya na wa Dar es Salaam ili tumpate mshindi wa mwaka 2021 2022. Zawadi itakayokuwepo ni ya gari, alafu na zawadi nyingine yule mwimbaji tutakuwa tutamrekodia zile nyimbo zake ili aweze kupata faida na yeye mwenyewe.
Kutakuwa na activities. Activities hizo ndo kama mama alivyoziongelea kwamba kutakuwa kunaenda kupita kwenye mashule. Tunapopita kwenye mashule tunaenda kuibua vipaji pia, kwa sababu kuna watoto ambao wako kule mashuleni wanajua kuimba. Tunapofanya tamasha pale ndo tunapoanzia tarehe 31, tukifanya ile mchujo wa kwanza na mchujo wa pili, ile katikati ya wiki pale tunatembelea zile shule mbalimbali na vituo vya watoto yatima na zile kaya ambazo hazijiwezi kwa kifupi. Tunazitembelea hizo, tunaenda kuwatia moyo, tunaenda kuwapa na mkono wa baraka, kwa sababu sisi tunafanya kazi ya Mungu.
Naam, kama ambavyo amesema wenzangu, kama ambavyo amesema mkurugenzi, kwanza kabisa ni kuna fomu ambazo mimi nizungumzie swala la ushiriki wa hao washiriki ambao tunaowatafuta. Tuna fomu ambazo ili mshiriki aweze kushiriki ni lazima kutakuwa kuna fomu ambazo zinapatikana kwenye maeneo mbalimbali yatakayokuwa yameainishwa, tutawatangazia hapo baadaye, ambapo na gharama za fomu pia tutawajulisha. Kwa hiyo kila mshiriki, na maana ili aweze kushiriki katika hii Go Stars lazima ahakikishe anapata fomu yake. Kwa wale wa Mbeya wote na kwa wale wa wilaya zote za mkoa wa Mbeya wanatakiwa kuchukua fomu, ambapo kwa ujumla zinaweza zikawa kwenye maeneo yatakayokuwa yameainishwa na redio za Mbeya na hususan kwenye makanisa ya Mbeya na kwenye sehemu mbalimbali zitakuwa zinapatikana hizi fomu.
Naitwa Alois Sengasenga, kwa kujitambulisha kwa majina, ni meneja utawala kwa maana ya Gospel Shining Star Tanzania, na mengi yamezungumzwa na wakurugenzi pamoja na management kwa ujumla kuhusu Gospel Shining Star Tanzania na activities yake kwa maana ya ile project yake au mradi wake ambayo inakwenda kuanza nao kwa maana ya kutoa huduma kwa Watanzania, kuihudumia jamii ya Tanzania kwa maana ya kuibua, kusaka na kuwainua hawa waimbaji wachanga wa nyimbo za Injili kama ambavyo management imetangulia kuzungumza. Kusudio lake kubwa ni kuzunguka Tanzania nzima. Kwa awali kabisa tuliainisha mikoa hii miwili Kwa maana ya kwamba sehemu ambayo tutaona tumeona ni sehemu ambayo ni ndio sehemu ya kwanza ambayo sisi tutakwenda kulifungua ili shindano letu, na ni sehemu ambayo tumeiona kwa sisi kulingana na bajeti zetu na namna ambavyo tulivyoweka mikakati yetu, tukaamua tuanzie Mbeya na baadaye tuje Dar es Salaam. Hii ni mikoa ambayo ni mikoa ya kwanza kabisa sisi tunaiona, lakini pia ni mikoa ambayo kwa namna moja ama nyingine kwa asilimia fulani tunaiona ni mikoa ambayo ukizungumzia swala la gospel ni moja ya mkoa ambao tumeona tuanze nao kama sehemu ya kitovu cha masuala, au tunasema ni sehemu yenye chimbuko la masuala. Ukizungumzia swala la Injili unaiona Mbeya katika Tanzania, unaiona ni moja ya mikoa ambayo kwa asilimia kubwa ina hawa watu wengi. Na sisi tukasema hebu tuanze hapa, tuone hapa Mbeya, tuone hawa vijana wa Mbeya, tuwanyanyue hawa. Maybe inaweza ikatupa safari kubwa sana ya sisi mbele, kwa maana ya wao kuwa kama kuwafanya kama motisha.